Tujasikia mambo mengi, mara si viongozi wamekaa pembeni, mara mkuu wa mkoa kaja mbele, mlikutana mkayamaliza.
Wala ahadi.
Bahati nzuri unazungumza na mtu ambaye anajielewa, kwa hiyo kwenye propaganda kama hizo siwezi kuingia, Bwana Juma. Hayo wasikilizaji wa Crown FM wanahitaji vitu vilivyo bora zaidi.
Shakuwa propaganda tena.
Lakini si tumeuliza kwa sababu mechi nyingi zilizopita, hata ile ya Simba ya Mwanza unakumbuka, na hata ya mlipocheza na Yanga, wale walionekana wapo mrengo wa Simba walikaa pembeni wakaachia watu wengine. Safari hatujasikia, kwani kuna tatizo ukituambia safari hii viongozi wameamua watulie na kazi ikapigike? Kuna shida kukisema kama mmeshakubaliana?
Sisi tuko tayari Juma hayo kwenda kuonesha kilichotuleta jijini Dar es Salaam pale saa 10 kunako KMC Complex,
Ambacho kilichowaleta ni kipi?
kushinda na kupata alama tatu. Tulipo sio sehemu nzuri hata kidogo, kwa hiyo inatubidi kupigana kuhakikisha tunaitetea nembo ya klabu ya Pamba Jiji pekee. Hilo ndio ambayo tunaweza tukalizungumza saa hizi kuelekea kwenye mchezo wa saa 10 jioni pale KMC Complex.
Na huo uhakika wa alama tatu unaonekana unajiamini.
Sio swala la kujiamini, huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kama mkienda kwenye mechi mnasema sasa tunaenda kufungwa, mnaenda mnakuja kufanyaje tena?
Wao hawataki kujiamini.
Kwa hiyo tunawaheshimu Simba, tunafahamu quality waliokuwepo nayo, ukubwa wao tunaofahamu, kila kitu tunakifahamu kuhusiana nao, lakini haituzuii sisi kutengeneza mpango kazi wetu bora kwenda kuonesha kile tulichonacho, na mtu ambaye atatizama kwenye TV na ambaye atakuja pale KMC Complex aseme yes, hii ni timu ya mpira walitengeneza plani, aidha imefanikiwa ama haijafanikiwa ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi tunakwenda kushindana hapo saa 10 kunako KMC Complex.
Mechi ya kwanza mliangusha pua pale Kirumba mkiwa nyumbani. Leo mtaweza hapa ugenini Dar es Salaam?
Hatujasahau, tukutane KMC Complex saa 10 Bwana Juma. Hayo
Kuna ahadi yoyote?
ahadi haijawahi kukosekana, yani ahadi haijawahi kukosekana, ni utaratibu wetu wa kawaida, sio kwenye mechi hii, kwenye mechi zote wanajua vijana kwamba wanaposhinda nini kinatokea. Kwa hiyo sio swala la kusema public kwamba kwenye mechi hii tukishinda kuna hiki ama hakutakuwa kuna hiki. Kwa hiyo ndio maana nikasema propaganda hewa zote ambazo huwa zinatengenezwa kuelekea kwenye aina ya michezo kama hii, sisi kama klabu ya Pamba Jiji tumezizima na hatutoi hiyo room. Tunaenda KMC Complex, tukifungwa na Simba watatufunga kutokana na quality ambayo wako nayo wao, na sisi tukiwafunga ni kutokana na quality na mpango kazi wetu ambao tutakuwa tumeutengeneza leo hiyo saa 10.
Kweli.
Tukutane uwanjani.
Limekwisha.
Aya, asante sana Moses William. Na unajua nilikuwa nauliza ama nyinyi kuna umesikia kuna wakina Biku Kotecha, si ulikuwa unasikia zile purukushani za kina Kotecha, wakina RC mwenyewe Jessica, unakumbuka eh?
Mimi nafikiri ungemtafuta mkuu wa mkoa.
Nakumbuka lakini
Nimeshamtafuta hapa, naona ngoja nimchatishe kidogo alafu tuungane naye.
Anasema haya.
sawa wakati
Kitu gani? Kwa sababu yeye alitoa mpaka siku zile alisema kwamba huwa timu ya Pamba inajua inapocheza mechi kuna kuwa na bonus. Yeye alizitaja. Isipokuwa timu kubwa, wanapocheza na timu kubwa bonus inabadilika. Sasa leo ni timu kubwa inacheza, bonus ni shilingi ngapi?
okay.
Kweli ni muhimu sana Tonga.
Sawa.